Taarifa zilizotufikia kutoka jeshi la polisi leo Agosti 28 mwaka 2024. Jeshi la polisi limetoa mwendelezo wa uchunguzi na mahojiano yaliyofanywa dhidi ya watuhumiwa watatu waliobainika kumuua Samwaja Sifaeli Saidi kwa kumnyonga hadi kupoteza uhai kisha kukata sehemu zake za siri na kufukia mwili katika shimo. Baada ya mahojiano na ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi, yalibainika mashimo mengine mawili na yalipofukuliwa ulipatikana mwili wa Gideon Samuel Mnyawi aliyekuwa mkazi wa Makuro mkoani Singida, ambaye Nkamba Kasubi, mganga wa kienyeji, alielekeza atolewe kafara kutokana na kuuza shamba kwa watu wawili tofauti kwa madai kwamba wakifanya hivyo fedha zitarejeshwa. Aidha, katika shimo lingine zilipatikana sehemu za mwili wa binadamu ambazo zilikuwa ni nyonga, mkono wa kulia na kushoto. Kwa vile haikuweza kubainika ni mwili wa nani, uchunguzi zaidi ulihitajika. Baada ya uchunguzi huo na mahojiano ya kina, watuhumiwa ambao ni Selemani Shabani Nyalandu anayependa kujiita Hango, Saidi Haji Mnyagaa au Mangu na Nkamba Kasubi walieleza mwili huo ni mwili wa Selemani Hussein Idi mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Makuro Singida, ambaye walimuua kwa kumnyonga na kumfukia kwenye shimo Juni 23 mwaka huu. Mahojiano zaidi yalipofanyika na kwa ushirikiano mkubwa wa wananchi wanaotoa taarifa za kweli na sahihi za matukio yanayotendeka ndani ya jamii ya watu kupotea, askari polisi, wataalam na ufuatiliaji wa matukio makubwa walifanikiwa kupata taarifa kuwa kuna mtuhumiwa mwingine ambaye anaitwa Miraji Shabani Nyandalu anayehusika katika mauaji hayo, na walifanikiwa kumkamata Agosti 25 mwaka huu huko katika kijiji cha Misugaa mkoani Singida akiwa anajaribu kutoroka na kutumia pikipiki yenye namba MC 262 CYU mali ya Daudi Msanku ambaye walimuua kwa kumzika huko katika kijiji cha Porobanguma wilaya Chemba mkoani Dodoma. Uchunguzi uliendelea na baada ya mtuhumiwa huyu kukamatwa na kukutanishwa na watuhumiwa wenzake, ndipo Nkamba Kasubi, mganga wa kienyeji, Agosti 27 mwaka huu alikubali kuwaongoza askari polisi hadi kwenye mji wake mwingine uliopo kijiji cha Porobanguma tarafa ya Kwamtoro wilaya Chemba na kumwonyesha mashimo 6 ambayo walifukia watu wengine waliowaua na kuwazika. Baada ya taratibu za ufukuaji kufanyika, ilipatikana miili ya watu wafuatao. Mmoja, Seni Jishabi mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Porobanguma ambaye alipotea toka Machi 3 mwaka 2024. Walidai kumuua na kumzika Aprili 2024. Wa pili ni Mohamed Juma mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Nyamikumbi A mkoa wa Singida ambaye ilipotea Mei 15 mwaka huu, na wao wameeleza walimuua kwa kumnyonga kisha kumzika. Watatu ni Daudi Msanku mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Gawidu mkoani Manyara ambaye alipotea Mei 27 mwaka huu, na baada ya kumuua walichoma mwili wake moto kisha majivu yake kuyahifadhi kwenye ndoo. Huyu ndiye ambaye pikipiki yake alikamatwa nayo Miraji Shabani Nyalandu akijaribu kutoroka baada ya kuona watuhumiwa wenzake wanakamatwa mfululizo na askari polisi. Wanne ni Ramadhani Yusufu mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Kidika mkoani Manyara ambaye walimuua Aprili 2024. Watano ni Mkweka Kasubi mwenye miezi 4. Mtoto huyu ni wa huyo mganga wa kienyeji ambapo aliuawa Machi 2023. Wa sita ni Maka Selemani Shabani Nyalandu mwenye miezi 2 aliuawa Juni 2023 na ni mtoto wa mtuhumiwa Selemani Shaban Nyalandu almaarufu Hango. Watoto hawa walizikwa wakiwa hai kwenye zizi la mifugo. Pia watuhumiwa walikiri kumuua Ramadhani Bakari Kilesa mwenye umri wa miaka 80 mkazi wa Porobanguma na kutupa mwili wake katika pori la Kibaswagaswaga. Maiti yake ilipatikana Julai 25 mwaka huu, lakini ilikuwa haijabainika kuwa aliuawa na watuhumiwa hawa hadi jana Agosti 27, 2024 walipokiri kumuua na kueleza sehemu walipomtupa ili mwili wake uliwe na wanyamapori, lakini kwa bahati mbaya lengo lao halikutimia. Miili ya watu hawa wote 10 iliyopatikana mkoani Singida ni 3, Dodoma ni 7, na hawa wote isipokuwa aliyetupwa kwenye pori la Swagaswaga, kwani walibadili mbinu.
9 walizikwa kwa kukalishwa kwenye shimo kwa namna walivyosukumwa na imani zao za kishirikina. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za kweli na sahihi na kuendelea kukemea kuanzia ngazi ya familia ili kuzuia na kukomesha vitendo hivi vinavyoendelea kutokea ndani ya jamii kwa siri kubwa. Kila mmoja wetu tuelimishane kwa dhati, kwa kila mmoja kwa nafasi yake katika jamii, ubaya na madhara ya kuendekeza imani za kishirikina, tamaa za mali bila ya kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, sheria za nchi na miiko katika jamii, kudhulumiana, kulipiza kisasi na wivu wa mapenzi. Uchunguzi wa mlolongo wa matukio haya ya Singida na Dodoma unaendelea pamoja na uchunguzi wa watu wengine wanaotekeleza uhalifu kama huu, na kitakachobainika umma utafahamishwa. Taarifa hii imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.